Yako analeta uzima. Yesu ni uzima na ufufuo. Akiingia ndani yako, kwa nini tunasema ni ufufuo? Hiyo jina la Yesu tu, ukikwisha kuwa connected na hilo jina, vitu zako zilizofifia zinaanza kupata nguvu. Haleluya! Ukikwisha kuwa, ndio unaona hata mtu akiokoka, hata mavazi unaonaga hiyo mtu instant ameanza kubadilisha mavazi, kwa sababu iko kitu kimeingia ndani yake hakikukuwepo. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ujumbe wangu leo, Yesu ni ufufuo na uzima wa milele. Sema amen. Na hawezi kuwa ametuahidi uzima wa milele na hapa duniani tukaage hivi hivi. Hapana. Akikwisha kuingia ndani yako, kuna vitu zinakuwa zimekufa, zinaanza kufufuka. Haleluya. Na ndio wakati Martha alimuona pale kwa mlango, Biblia inasema Martha akamkimbilia, amlaki Yesu, akamwambia, Bwana, ungekuwa hapa, nina imani ndugu yako angekufa Lazaro. Ungekuwa hapa. Yesu akamwambia, Martha, si nilikwambia ukiamini tu. Yesu Martha akamwambia, ninaamini lakini ninajua kuna uhai mwingine huko tukikwisha kufa. Yesu akamwambia, mimi ndiye huo uzima na ndio ufufuo na uzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri sana nilifundisha hapa kuhusu Yesu akiwa ndani yako, zile vitu zinafanyikanga. Sasa leo ninataka ujue huyu Yesu akiwa ndani yako, ndio Ayubu akasema pale Ayubu 14:7, I think 14:7. Ayubu alisema lipo tumaini kwa mtu uliokatwa. Mtu hawezi kuwa tumaini na tumaini asipokaa ndani ya Mungu. Haleluya. Tumaini inapatikana, tumaini ya mambo yote. Inawezekana ni biashara imeenda chini, kile kinaweza patia hiyo tumaini biashara yako kuinuka tena ni ukiwa connected na ufalme wa Mungu. Wakaondoa jiwe. Unajua siku hizo makaburi ilikuwa tu na inachongwa. Atembee na wao ndio kuweza kuanza kuonekana vitu zikichipuka ndani yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazaro alikufa mwili. Sijui kama roho ilikuwa imeenda, kwa sababu sijui Yesu kama aliita roho yake akarudi. Roho ilikuwa imeenda kwa sababu mwili ndio inanukanga. So roho ingekuwepo, Lazaro angekuwa ananuka. Hata kama angekuwa na vidonda vidonda, angekuwa anasikia anaongea. Roho ilikuwa imeenda, ikabaki kimwili hapa. Eh? Na saa hii kuna watu wako kanisani, lakini wamekuja nyang'atwa ile tunaita star, ile nyota ile inasaidia mtu kufaulu. Wamekuja nyang'atwa hiyo, sasa wakabaki ni punguliwa, wakabaki kitu hakiko, na ndio unaona wanakimbia, wanafanya hii haifaulu, anapata pesa haziwezi kumsaidia. Kwa sababu ya nini? Ile anga, ile kitu kinafanyanga mtu akae na blessing, ile anga, ile nyota inafanyanga inaita baraka zinakuja, ilikuja chukuliwa na wengine. Ndio naona hiyo mtu anasimama, lakini mwili yake iko tu na roho hainuki kama ya Lazaro. Lakini tukiingia upande wa hapa sasa, hapa kwa kikoti, ndio utajua hiyo mtu ako na roho. Halo, ndio utajua hiyo mtu kuna kitu chake kilikufa na kikaoza. Halo, leo nimekuja nikwambie Bwana atakurejeshea neema. Sema amen. Leo Mungu wa neema akurejeshee neema yake na akupatie direction ya maisha. Sema amen. Na ndio tunasema kuna watu wako kanisani na kile ambacho wanahitaji ni kunenewa neno, wapokee maisha mapya. Si ati hawajaokoka, Kuwa niko kwenye changamoto nzito, lakini ninamwamini Yesu, namwamini Mungu aliye ndani yangu kuinuka tena. Halo, mtu aliye na Mungu hakupangi hivi kiholela holela. Anaonanga hata kukiwa changamoto, kitu kinakwambia, unasikia sauti ikikwambia, nitakuinua, acha kusumbuka, mtumishi wangu nakubariki. Na sasa hiyo hauna kitu kwa mfuko. Haleluya. Ni mbaya, lakini nalaani hiyo roho kabisa. Kwa hiyo mabasi ya watu, mafuta imepanda sijui nini, imevichwa. Ivichwa tu, lakini si tutakula. Isaiah 64, Isaiah 65 I think, verse 13. Mtumishi wangu watakula, bali nyinyi mtaona njaa. Mtumishi wangu atafurahia, nyinyi mtakaa mkilia. Haleluya. Sasa unaandika hapo kwa diari yako, kuanzia leo mambo yako imefufuka. Sema amen. Na hapo mbele unaandika imani tatu ama saba kwa imani yako. Nasema kuanzia leo vitu zangu zilizokuwa zimekufa kiroho, kimapato zinakwenda kufufuka in Jesus mighty name. Haleluya. Ni zile za mtumba. Nikachukua hiyo, nikabananisha. Nikasema hata kama hiyo ya basa, sasa zinafika. Nikaenda pale kwa Leni, Kibera, nikanunua kitrosa hapo cha mtumba, cha mchaka, cha kitabaya na sati. Sasa so, koti sikununua siku hiyo. Sasa Sunday nikaenda na trouser na sati. Lakini hapo koti nikavaa, maana sina koti. Hiyo wiki nyingine nikaenda hapo nikanunua koti, nikalinganisha na tai. Hata hiyo tai nimepeana juzi, sijui ni ya nani. Wasema? Sasa nikaanzia maisha hapo. Maisha ikaenda chini. Sasa mama analalia sasa na mimi nalalia trouser hadi Sunday, Saturday usiku. Hiyo ndio basi. Usiende kama imekuja. Tumeanza maisha ya wokovu sasa. Maisha ya dunia imeondoka. Kule kulikuwa na tomato na whatever na kata kata. Hiyo imeisha sasa, ni jangwa. Na jangwa hiyo si mchezo. Mimi jangwa nilipitia. Jangwa nilipitia mpaka haina kitu chochote. Na ukumbuke Kibera choo ya kulipa kombole na uko na mke. Maisha imekuwa ngumu. Choo bila kombole, ukisikia ni kuchukua, uchukue mkebe, wewe uende hata hapo. Asubuhi uamke mapema kwa leo. Tatu kujua unagonga mtu hapa kidogo ndani yake. Ulikuwa unasikia mtu amelimwa na ndoo ya maji